Mambo ambayo yanaweza kutokezea. Tuna affairs, yani kwa maana tuna mahusiano, lakini tuna maisha yetu ambayo yanatukabili huko tulipotoka, familia zetu, kila mmoja anapokuwa tunakutana darasani, lakini tunatoka kwenye mazingira tofauti tofauti, hayafanani. Sasa mtu kushindwa kukabiliana na zile changamoto anazokutana nayo akiwa kwenye eneo la chuo au mazingira yake ya masomo, na anaona pia hana mtu sahihi wa kumwambia au hajui wapi akaliseme jambo lake. Hiyo pia inaweza kusababisha au kupelekea vifo na mambo mengine kama hayo. Watu wanapata distress, stress na mambo, misongo ya mawazo na mambo mengine ambayo yanafanana na hayo. Kwa hivyo hiyo pia ni moja ya sababu ambayo imetufanya sisi kuona kuna umuhimu wa sisi kushirikiana na hospitali hii ya Mirembe. Mimi ni kuambie tu kwamba kuwa na mahusiano ya kimapenzi ni afya pia, kwa sababu ili tujue pia na wewe uko sawa, kuna stages za maisha au za ujana ambazo mtu anapitia. Sasa kutokupata tu ule usahihi wa namna gani ya kukabiliana na changamoto hizo ambazo za mapenzi, kwa sababu kama tunaona wanafunzi wanakuwa vyuoni ni wanafunzi, lakini mwisho wa siku wanaenda kutengeneza familia.
Wangu na wanafunzi wa elimu ya juu, nilikuja kugundua kuna changamoto za afya ya akili wanafunzi wa elimu ya juu tunazipitia, hasa hasa katika masomo, masuala ya kifamilia na mahusiano. Hapa kwenye mahusiano ndo changamoto ipo kubwa sana. Unakuta mtu anajiingiza katika mahusiano, anakuwa na expectations kubwa sana katika mahusiano yale, alafu mwisho wa siku anakuja, yani anakuwa na matarajio makubwa katika mahusiano yale, mwisho wa siku anakuja kuumizwa. Katika kuumizwa kule, hii pia tunasema kuna namna mtu anakuwa na msongo wa mawazo, anashindwa kufuatilia masomo yake, anashindwa hata kufaulu vizuri katika masomo yake. Hii watu wengi huwa wanachukulia kama ni msongo wa mawazo, lakini msongo wa mawazo hii ni changamoto ya afya ya akili, na mtu asipotibiwa haraka inaweza ikampelekea kupata ugonjwa wa afya ya akili.
Naitwa Paul Lawala, ni mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Leo tumesaini makubaliano na TAHLISO ambayo ni jumuiya ya vyuo vikuu, wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania. Sasa makubaliano haya na maana gani? Ya katika muktadha wa afya ya akili ni kwamba kwanza tunalenga afya ya akili kwa maana ya kwamba ni ule ustawi wa mtu katika nyanja za fikra, hisia na tabia ambayo inasimamia maisha ya binadamu kwa ujumla wake. Sasa kwa jinsi ilivyo, mara nyingi tunatambua magonjwa zaidi kuliko afya yenyewe, sio? Tunajua tu kwamba kabla mtu hajaumwa anakuwa ana afya. Sasa makubaliano haya yanakwenda kuanzisha utaratibu ndani ya vyuo wa kuweka misingi ya elimu ya afya ya akili popote pale wanafunzi walipo, kupata hamasa, kuelewa afya ya akili binafsi na kuchukua hatua pale ambapo mtu mmoja mmoja anaweza kuwa na changamoto. Na inaenda kutengeneza pia mifumo ya kupeana habari au kupeana taarifa ndani ya vyuo kwa lengo la kuunganisha jumuiya ya wanafunzi pamoja na jumuiya za utawala wa chuo kwa lengo hasa la kutatua changamoto pale ambazo zitatokea